Wakati nanunua hiki kiwanja ninunua 2013. Kina hatua 65.
Nyaraka unazo?
Ninazo.
Ziko hapa zinazoeleza 65 kwa ngapi?
Ziko pale kwenye Ndio.
Hizo ndo ushahidi wa kwanza. Tupatie nyaraka.
Upana kina 40.
Tupatie nyaraka.
Yeah.
Mwanasheria kagua uhalali na tuambie inasemaje.
Na upana ni hatua 40.
Haya, tunapima sasa 65 kwa 40. Futi kama ipo tuletee. Futi nayo.
Barabara kwenda Kitenge.
Leo tunamaliza kila kitu. Sasa inafikaje mpaka barabarani wakati hii barabara ipo miaka?
Yaani kipindi kile ina maana viwanja hivi vilikuwa Hiyo sikumbuki, maana mimi sikuwepo.
Mwaka gani?
Mimi nimeingia hapa 81.
Eneo hili umenunua mwaka gani?
Mwaka 81 ndio nikakaa hapa na katubu.
Eneo hili hapo.
2013 nikanunua hiki.
Ngoja mzee wangu, twende taratibu. Eneo hili umenunua mwaka gani?
Mwaka 2013.
13. Barabara tayari ilikuwa kwisha kuwepo.
Ilikuwa imeshapita.
Kwa hiyo wakati unanunua alikwambia utafika mpaka barabarani?
Hakuniambia.
Kwa hiyo alikwambia unafika wapi?
Aliniambia kwamba kinakomea hapo, ila hiyo sehemu
Sasa ikikomea hapa, ukipima kwa futi ya kamba haifiki 65.
ndio.
Ukipima kwa miguu haifiki 65.
Sawa.
Inakuwaje kwenda huku iwe 65?
2022 tarehe 11 mwezi wa 5.
Mgogoro namba 2, shauri namba 2 la mwaka 2022.
Aha.
Kwenye ushauri uamuzi sasa. Uamuzi unasema kutokana na sababu hizo hapo juu, baraza hili linaamua kuwa eneo hili mpaka wake unaendelea kuwa ni katani kwenye mabano mkonge uliopandwa mpakani mwa mlalamikaji na mlalamikiwa. Mlalamikaji anaanzia mpakani kwenye katani kwenda upande wa magharibi na mlalamikiwa naye anaanzia kwenye katani na kwenda mashariki. Hivyo kuanzia sasa na kuendelea mpaka wa viwanja hivi viwili ni katani zilizopandwa katikati ya viwanja hivi, na ni kosa la jinai mtu yoyote kuvuka mpaka na kwenda kulima au kufanya kazi yoyote bila idhini ya mwenye kiwanja, na rufaa iko wazi kwa mtu yoyote ambaye hajaridhika.
Mliridhika wote?
Ndio.
Eh?
Sikulizika kwa sababu si alikataa kutoa hata choo.
Wewe ukuridhika?
Katibu anavyosema si sahihi, kwa sababu kipindi wakati naenda kwenye baraza waliniambia hivi, toa hela tuje tukunyooshe na mpaka, ndivyo kitu walichoniambia. Lakini mipaka hawakunyosha, hata wao hawakurudi. Kipindi nimerudi tena ofisini kulalamika, ndo akaja mwenyekiti wa baraza na diwani na wajumbe na mtendaji, unaona. Kwa hiyo wao wote hawakuja, unaona. Na kipindi wakati nanunua hiki kiwanja, katibu mwenyekiti wa baraza ndo shahidi.
Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, wakati mnauziwa, kuna uwezekano mkubwa wa wauzaji wa viwanja hivi waliwadanganya katika hatua zilizokuwa zinalengwa katika makaratasi. Sijui kama naeleweka. Jambo la kwanza, waliowauzia waliwadanganya katika hatua ambazo zimewauzia nyie kwa bei kwenye makaratasi tofauti na hatua tulizopiga. Jambo la pili, inawezekana vile vile wakati wanawauzia mipaka hii haijawa clear, yani haijawa wazi kwamba eneo lako litaenda wapi, litaishia wapi. Ndio maana tumeona leo kuna mgogoro uliotuweka hapa. Kwa hiyo mgogoro unakufa hivyo. Eneo hili halitakiwi kuendelezwa. Sio naeleweka mzee wangu, sio lako. Na hapa nataka watu watendaji waje wapime eneo hili kutoka hapa mpaka huko, sio la kwako, ni eneo la TARURA, halitakiwi kuguswa kwa sababu mnagombania eneo ambalo ni mali ya TARURA.
Kuendelezwa.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.